Make sure that you don't take us to uniform distributors wale wanaitisha wazazi pesa mingi sana. Mimi natetea hii watu kwa sababu najua hawajiwezi. Pengine huku ya East na huku kwenu mahali Bahati nini, pengine ni matajiri, lakini hao watu si matajiri. These are just hao ni watu wametoka different places in Kenya. Hao si kwao, si hapa. Hao ni watu wametoka kuja kutafutia hapa, hawana pesa mingi kama wale masettlers ya huku Bahati East wapi. Sisi hapa we are hustlers. In fact we are the hustlers. Wale President William Ruto natakana aangalie ama namna gani? By the way, hii uniform inasaidia nini kwa shule kusoma? I'm here to understand kama uniform ndio inasoma ama ni mtoto. Si ni mtoto? Wakati nimeenda Britain juzi, nilikuta watoto ya huku wanasoma junior schools hawakuangi na uniform. Mimi nikikuwa president ya Kenya, I will abolish uniform in secondary schools. Alafu nitasema kila shule ikuwe na perimeter wall na mlango kubwa, hakuna mtoto anatoka. Atakuwa anatoka saida anaenda kwao. Eh? Wewe wacha niwaambie, sisi wa Kisii mkitupatia kazi ya presidency, mtaona vile hii picha itabadilika. Itakuwa Singapore ya ukweli. Wacha niwaambie hiyo. Itakuwa Singapore ya ukweli. Eh? Lakini wacha niwaulize hii Matiang'i. Matiang'i si alifanya kazi mzuri? Wacha nione kwa mkono wanasema Matiang'i alifanya kazi mzuri. I'm happy, so happy. Kwa sababu hata Wakalenjin wameinua mkono juu. Asante sana. Hata nyinyi kumbe mnaona, kumbe watu wanawawekelea. Sasa mimi kwa sababu naona watu wanawekelea Wakalenjin, Wakalenjin ni watu wazuri, si ndio? Kumbe ni leaders wenu ndio wanaleta maneno. Si nyinyi, ni leaders, si ndio? Kwa hivyo wacha tuseme namna hii. Hata nilikuwa nimeongea na rafiki yangu Riggy G jana. Unajua Riggy G alikuwa amekasirika na sisi sana. Ati kwa sababu tulienda kupiga ile nini ya kusema atoke. Lakini unajua mimi sikukuwa UDA. Si mnanielewa? Mimi nilikuwa UDA. Watu ya UDA walikuwa wanapigana kwa nyumba yao ya UDA. Sisi tu, Riggy G alikuwa anasema hii serikali wameunda ni ya shares. Sasa akasema hata sisi hatuwezi kuingia kwa hiyo nyumba. Mimi hata nilikuwa nakaa nje tu. Sasa UDA wakuja wakasema hii mtu anataka kumtoa. Wewe tuwekee kidole tu atoke. Kama ni wewe ungefanya nini? Si ungeweka? Kwa hiyo Wakikuyu mimi sikuweka kidole kwa ubaya. Pia alikuwa ananifungia nje. Lakini sasa Saida amefukuzwa ametoka, tena tumekuwa marafiki. Lakini akanieleza akasema, wewe Arama, kwa sababu hukuwa UDA, wewe hukufanya makosa. Hata mimi nilikuwa nimesema maneno ya shares, wewe ulikuwa mzuri kunitoa. Lakini ya wengine hawa siwezi. Sasa tumerudi pamoja, tumekuwa na yeye in a united opposition. Sasa yeye nimemueleza, nimembembeleza, unajua alikuwa rafiki yangu, tulikuwa in the same committee. Nimemwambia bwana, si 2027 you support Mkisii yetu kwa sababu wewe wa Kikuyu. Hebu hata Wakikuyu wale mko hapa. Wakati tulipata independence, president wa kwanza alikuwa nani? Jomo Kenyatta. Aliongoza miaka ngapi? 15. Baadaye Moi akakuja akaingia. Akaongoza miaka ngapi? 24. Baadaye Kibaki akaingia, akaongoza miaka ngapi? Baadaye Uhuru Kenyatta akaingia, akaongoza miaka ngapi? Alafu baadaye nani ameingia? 24 plus 10 ya Ruto 34, si ndio? Ama yeye ni 5 sasa, kwa sababu sasa yeye ni 5. Hata akiwachia 5 plus 24 si ni 29? Si 29 inakosa Wakale? Sasa sisi tukusema pea Mkisii tu hata aende tano, sisi hatutaki mingi. Wacha aende tano alafu mwangalie, tutakuwa tunafanya makosa. Wakikuyu ninyi hamtaki presidency ni Kenya. Hata nimeambia Rigathi. Nimemwambia we Rigathi, Wakikuyu wa hii ni kama chai ile unakunywa kila asubuhi. Miaka hiyo yote mmekuwa presidents watatu. Alafu sasa yeye akasema hataki lakini ata support. So nimempembeleza, nimemwambia wewe tusaidie Matiang'i tuone vile itakuwa. Na ni kama amekubali. Kwa hivyo kwa sababu amekubali, sisi Wakikuyu na Wakisii wacha tushikane hapo na Wakalenjin yangu na Nakuru Town West nitawapembeleza mpigie Matiang'i siku hiyo ikifika, kwa sababu unajua akipata, unajua Matiang'i akipata mtakuwa mnaniona natembea hapo, tutatengeneza hii huku, mtatengeneza mpaka mshangae. Kwa sababu nitamwambia ile Wakale yangu wale walikupigia kura ndio hawa tunataka tuwasaidie. Mtatusaidia? Mtatusaidia.
Kwa hivyo kusema mimi nataka Matiang'i sijafanya makosa. Ama namna gani? Nimefanya makosa kweli? Sasa watu wanaenda kupeleka fitina, wanasema ati Arama yeye hawezi kupata hata barua ile ya serikali wanapea ati ya walimu sijui ya polisi nini, hiyo ni vita. So wale wa Kalenjin wanasema maneno ya ukabila na Nakuru Town West, waende wafanye hiyo ukabila kwao, si hapa. Hata nikaona kwa hiyo function, unajua mahali kama Rongai inakaliwa na makabila wote. Tuko na Wakisii hapo, tuko na Waluhya, tuko na nini. Alafu mnaitana mkutano, mnaongea lugha yenu kuanzia A mpaka Z. Hiyo si ukabila. Hapa nimeongea Kikisii. Tuko na Wakisii hapa. Hebu nione mkono kwa Wakisii. Unaona hata ni wengi. Sasa nikikuja hapa nianze kuongea Kikisii, nyi Wakalenjin mtasikia hiyo Kikisii. So enda ambia your leaders pia wao wanaongea Kiswahili hapa Nakuru, hapa si kwao. Ukienda Kisii enda ongea Kikisii. Sasa ukikuta member of parliament hapa my neighboring constituents anaongea Kikalenjin kuanzia mpaka Z, Wakisii watasikia namna gani? Si hiyo ni mbaya? Kwa hivyo tukikuwa hapa sisi tujue tuko town. Na hapa Nakuru Town West hii ni constituency imewekwa ya minorities. Sasa kama deputy governor ni Mkale, huku Kuresoi South ni Mkale, Kuresoi North ni Mkale, hapa Rongai ni Mkale. Alafu Wakale tena unasema unataka Nakuru Town West. Hata nyinyi Wakalenjin nenda muache hiyo ukabila. Wakalenjin tuache hiyo ukabila. Enda ambie watu Arama anatusaidia mnipigie kura. Alafu ukabila kuanzia mnaongea lugha kuanzia asubuhi mpaka saa za jioni. Niliona tena Njoro walikuwa wanafanya hivyo. Hata Njoro bado ni Mkale yako hapa. Gatambi ni Mkale, yule Miss Chepkwony. Sasa kwa nini mnataka kila kitu? Kwani sisi wa Kenya hatuwezi kupata mahali? Hata niko na vitu mingi hapa kuliko hata hiyo Wakale mnasema. Alafu mkuje kutuambia hapa tukue na heshima kwa makabila mengine. Huyu Koech. Koech is my PA, ni Mkalenjin ama hamjuangi? Sasa nilikuwa na ukabila nikaweka PA akuwe Mkalenjin. Watu enda muache hiyo siasa yenu. Na sisi ndio tumesema, na mtu hawezi kunikataza nisiseme ile mtu yangu mimi nataka aende kukua president next time. Kwa nini unikataze? Kwa nini? Kwa nini? Mimi watu wanaanza kusema ati Arama is not supporting the government of the day. We, ni wakati gani sija support William Ruto? Ni wakati gani nimeongea mbaya kuita William Ruto from the time amekuwa president? Mmesikia? Mlisikia nikiongea? Sasa pale juu wameenda wamesema Arama is not supporting William Ruto. Si nilisema hapa juzi. Kama hii kazi amefanya mzuri ya watoto kuingia shule, mimi najua walimu hawajafurahia kwa sababu president alisema watu waingie bila pesa, akasema waingie bila viatu, waingie wanakasirika. Lakini mimi nikawaambia president amefanya kazi mzuri. Si nilisema William Ruto amefanya kazi mzuri? Ni wakati gani sijasema William hajafanya kazi mzuri? Lakini pia akifanya kazi mbaya lazima niseme. Na hiyo nikisema itasaidia Mkalenjin, isaidie Mkisii, isaidie kila kabila. Si ndio? Kazi yetu ni kurekebisha, kuweka serikali ikae mzuri. Hii alifanya kazi mzuri. Lakini akifanya kazi mbaya lazima pia niseme. Nikisema watu wanapeleka fitina. Wanaona wanasema hii mtu atusaidii. Wakianza kupeana ile mabarua mnasikia inapeanwa ya serikali, Arama hawezi kupewa. Kwa sababu wanasema Arama si mtu yetu. Wacha waendelee kupeana hiyo mabarua yao ya wanapeana huku kando kando. I don't need them. Mimi sitaki hiyo mabarua. Lakini lazima waniheshimu. Wajue mimi niko hapa. Iko wakati yetu pia itafika, tuwe tunapewa hiyo mabarua tufanye nini? Tuanze kupea kwa watu wengine. Wanaenda wanapeana mabarua huko ati hapana pea huyu juzi ameongea mbaya kuhusu. Ati kwa sababu nimesema Matiang'i anakuja kusimama kura ya president 2027. Si ni haki yake kusimama? You are not going to force us tuanze kusema kitu kingine. Mimi niko Jubilee. Na hii Jubilee we have a presidential candidate. Na presidential candidate yetu ni none other than Fred Okengo Matiang'i. Msianze kutueleza hapa kutuambia ati sisi tunasema kitu kingine. Tutaimba Matiang'i, tuimbe Matiang'i mpaka 2027. Na akishindwa yule atachukua tuanze kumuimba saa hiyo. Lakini at the moment tunaimba William Ruto mpaka 2027. Kutoka hapo nyinyi Wakalenjin mjue Wakisii wako na candidate pia. Msianze kutuambia hapa ati hatujaimba mtu mmoja. Nyinyi Wakikuyu Ndio walipigia William Ruto kura. Uongo ama kweli? Si ndio kweli? Si Wakikuyu walipiga? Iko Wakisii wengine walimpigia akakuwa president ya Kenya. Ni wakati gani alikuja akuwa president ya Wakalenjin peke yao ndio mwanze kuturingia hapa? Hii maringo enda muache bwana. Wakikuyu walimpigia kura. Wakikuyu wote walipigia yeye kura. Sasa mimi naambia President William Ruto ambie wakare yake sisi tunamsaidia kufanya kazi mpaka 2027. Lakini ikifika 2027 kwenda mbele, mimi nitakuwa mstari ya mbele kufanyia mtu anaitwa Fred Okengo Matiang'i. We are in a united opposition. Si ni kweli? Na vile tumeangalia watu wanatoka minority places, kama mimi nafanya kazi mzuri sana hapa Nakuru County. Ama ni wapi mmepata bursary? Mmesikia bursary imepewa mahali hapa? Enda hii mahali hiyo mnasema ati Nakuru ni yenu. Ni yenu na waheshimiwa wenu wale mmechagua hawajawapea bursary. Si mimi ndio mtu wenu. So ikifika 2027 sisi kwanza wacha niwaulize, hii mtu anaitwa Matiang'i. Wacha tuende historia. Unajua historia ni kitu mzuri sana. Unajua historia inasemekana ni ile vitu vilikuwa imefanyika. Mbeleni tulikuwa na buses. Hii buses mlikuwa mnaona, hii buses ya ilikuwa inabeba watoto ya shule. Nyinyi mimi nataka mjiulize, Matiang'i alikaa wapi akafikiria akasema hii buses lazima iwekwe kara fulani. Na wakati nilienda South Africa kutembea kufanya benchmarking, nikaenda nikakuta mabasi yellow ya wanafunzi ile nabeba watoto. Ni kwa nini mnafikiria alisema hivyo? Si amewacha legacy? Those are some of the legacies we want. Hata kabla hatujaanza kuenda Singapore, wacha tuanze kuwacha legacy hapa. Tusiwache legacy mbaya. Mimi nikitoka hapa Nakuru kukosa kuwa member of parliament at one time, mtasema Arama alijenga CDF office. Hii itakuwa tu hapa. Mtasema Arama aliweka hii lami, bado itakuwa hapa. Mtasema Arama alinipatia pesa watoto yangu wakasoma, bado itakuwa hapo. So wacha tuwache hiyo legacy. Yeye Matiang'i akasema tukue na yellow buses. Na siko. Si siko. There was a reason na watu wanaona. Huyu Matiang'i akikuwa Minister for Interior ni mtu ulikuwa unapigia simu raia hapa. Ukichukua simu unapiga. Matiang'i alikuwa anachukua simu. Anakueleza, unamwambia OCS kapteni ananikosea. Anasema enda hapo niongee na OCS. Watu walikuwa wanafanya vitu straight namna hii. Matiang'i hata kama wewe ukikuwa Mkisii ufanye makosa, disciplinary action ianze kuwa taken against you. Hawezi kukudefend. Atasema you did that thing wrong, where carry your own cross. That's the type of person we want in Kenya. Si yule atakuja kutueleza atuambie ati kwa sababu mimi ni president, watu waanze kutuambia, kututishiria, wanataka kututisha ati sasa mkisema hiyo hiyo tutaambia. Hapana. President ni wetu sisi wote. Hata kama sikumkampenia amechukua kura, just like nimechukua member of parliament kuwa Nakuru Town West, na mimi nasema hapa leo tena nirudie, Wakalenjin wengine wananipigia kura, lakini wengi hawanipigii kura. Lakini sijawahi kusema ati kwa sababu wengi hamnipigii kura, kwa hivyo hamwezi kupata service. I've never said that. Lakini pesa binafsi hiyo huwezi kudiforce. Kwa hivyo sisi wote tukue wa Kenya. Tukue wa Kenya tafadhali. Tusiende hii njia ya kwanza kuleta ukabila hapa Nakuru County. Huyu gavana Susan Kihika sikukuwa na yeye, lakini tunafanya kazi pamoja. Kwa hivyo mimi nakasirika sana saa ile naona mtu anaenda anasema ati mama hako na ukabila. Kama angekuwa na ukabila angekuwa anafanya kazi na mimi kweli? Kwa sababu hatukukuwa na yeye. Kwa nini mnasema Susan Kihika hako na ukabila na tunafanya kazi na yeye na hatukukuwa kambi moja? Mimi am Jubilee, sisi ni UDA. The president yu nimesema hapa anafanya kazi mzuri. Yeye yu ametutolea uniforms, najua walimu wamekasirika sana kwa sababu hawakuwa wanataka hiyo. Walikuwa wanataka watoto waende na pesa. Na si kupenda kwa sababu pia wanasema watoto wataenda kukula nini. Sasa mimi nimesema Nakuru Town West walimu tutawapatia pesa, watoto ya Nakuru Town West wasaidie ile pesa mtapata kwanza, kama wengine wanaendelea kutafuta. And you know this is a short term solution. Mtu asikudanganya akuambie ati mtoto president amesema aende kusoma bila pesa, uwache kutafuta pesa. Hii is short term. Watoto lazima wakure wakienda shule. So wazazi tushirikiane tutafute pesa. Mimi nitatafuta pia na tuendelee kuomba hii CDF endelee kukua hapo so that ndio watoto waendelee kusoma, walimu wapate nafasi mzuri ya watoto kukura. Msiende kulala mseme president amesema tafadhali.
President yeye amesema amepeana 44 billion, walimu watumie hiyo pesa, asi hiyo pesa nyingine tunaendelea kuleta. Kwa hivyo tusiende kulala tuseme education is not free. Na mimi hata suggestion nikasema namna hii, wacha tukue na free secondary education in Kenya, kwa sababu wazazi unakuta unapeana 22,500, wanaenda wanaambiwa walipe uniform ya 26,000. Mzazi atatoa wapi 26,000? Ndio nikasema tukue na free education in Kenya, including the school fees, including the uniforms, so that mtoto akiitwa hamungekuwa hapa leo. Unajua nyinyi mko na kazi ya kufanya hata kama si mingi sana, hasa lingine mnafanya kila siku. Why we sit here looking for money ile imetoka Nairobi mpaka hapa tena inaanza kurudi kuenda hivi. Why are we here? Kwa nini tuko hapa? Si pesa ingekuwa inatumwa kwa mashule free education. Kazi yake ingekuwa mtoto ni kupeleka mtoto shule, aenda asome, hiyo pesa itumwe hapa. Hii upuzi ya kuelezwa watu wakuje kukaa hapa, mwanze kuelezwa kuambiwa ati ongoja, mwanze kufikiria mnafanyiwa favor na member of parliament. Hii pesa ni yenu, there is no favor. We only want to make sure distribution ya pesa imefanywa vile kila mtu apate. Iko watu wengine wanaangalia hii maneno ya pesa na ukabila. Kama hii Wakalenjin nimeona pande hii kwenda huku Rongai kwenda wapi huku wanaangalia pesa na ukabila. Makabila mengine hawapati pesa hapo ya CDF. Na mimi nimeuliza wengi wananiambia hatujapata. Why should we have that? Wacha tukue na free education. Mahali mtoto akikuwa admitted, kwa unapewa mtoto unapeleka shule. Ama namna gani wazazi? Si itakuwa mzuri. Na president kwa sababu anataka kutupeleka Singapore, wacha tuanze ile Singapore ya kupatia watoto uniform. Tukue na factory ya serikali. Hii watu wote tunafundisha hapa wanajua kushona nguo nini, waende uandikwe hapo. Kazi yetu ni kutengenezewa uniform free of charge na school fees ilipwe kuwe free. Kazi yako ni kubaia mtoto sabuni na nini aende shule kusoma. Alafu tutakuwa na uniform yote inafanana kama hii magari Matiang'i alileta. Nyinyi pia Matiang'i presidency muone. Atasema uniform yote itafanana kama hii mapasi. Itafanana. Unaweka mtoto, ukiona mtoto amevaa uniform kama ni ya yellow, hiyo unajua ni mtoto ya shule. We don't want to have this ati walimu wanatake advantage. You know teachers,